Mungu kwa mema yote ya roho na mwili aliyotujalia sisi wanajimbo Katoliki Moshi kwa mwaka mzima. Tumekaribia mwisho wa mwaka. Kwa hiyo angekuwa hapa kwa hakika ndilo angetamka kwamba anatutakia wote neema na baraka za Mungu za kumalizia mwaka, na anatutakia neema na baraka za Mungu za kuingia mwaka mpya. Kwa hiyo tunatakiwa heri ya Krismasi na heri ya mwaka mpya wa Bwana 2023. Sasa huo mwaka tunaalikwa tuusubiri kwa hamu na tuufaidi. Namalizia kwa ujumbe huu hivi ilivyowekwa, yaani kwamba tuseme sasa hivi Mungu angekuuliza umetosheka tumalizane mwaka huu au unataka kuona mwaka mwingine, ungejibuje? Naomba majibu. Umetosheka au unaomba uongezewe? Wangapi wanasema wanaomba waongezewe? Aha, asante. Sasa ujumbe ndio huu. Swali la pili la kuleta huo ujumbe ni hili. Sasa Bwana anakuuliza, na nikikupa mwaka mwingine utafanya nao nini? Sasa nakuja huko, kila mtu anieleze huo mwaka atafanya nao nini. Bila shaka vichwa na mioyo vina mambo mengi, lakini kwa kweli lazima kutanguliza yale ya msingi. Sasa ujumbe wa Baba Askofu ni huu kwamba jibu letu la pamoja kama waamini tungetambua kwa nini Mungu alituumba. Kwa hivyo tunasema, Mungu, ukiniongezea mwaka mwingine, naomba na neema nizidi kukujua, nizidi kukupenda, nizidi kukutumikia hapa duniani, ili kikomo changu mwaka utakaponiambia tumalizane nifike wapi? Mbinguni. Kwa hiyo naomba Mungu anavyotujalia kumalizia mwaka na mwaka mwingine, tushiriki katika roho na kweli maadhimisho yote ya imani yetu. Kama kuna ibada ya misa, tuadhimishe vizuri kwa uchaji na utakatifu, kwa neema za Mungu. Kama kuna semina, tushiriki vizuri. Kukiwa na novena, tushiriki. Na hapa Kirua mna sifa, kukiwaga na novena mnatoka wote hivi. Sasa hiyo ndio inawasaidia kutunza imani, ndio inawasaidia kukua. Tena sasa kukiwa na ibada kama Jumapili, baraka ya sakramenti kuu, na pia siku za wiki, Ijumaa ya kwanza ya mwezi, labda wengine wameweka Alhamisi muda wa kuabudu. Tunaombwa kila mtu ashiriki vizuri ili tuweze kukua. Ukiwa na kondoo wa Yesu, maana yeye Baba Askofu ambaye chunga kondoo wangu. Ukiwa na kondoo unawalisha cha mara moja moja au kila siku? Ehe, kwa hiyo tuchangamkie hizi ibada, tule tushibe, ili tuwe na afya. Tusiwe kondoo baiskeli, tuwe kondoo wenye kilo. Kila moja, kila moja.